Dakika 90 zimetamatika hapa kunako dimba la Benjamin William Mkapa na tumepata bahati ya kuweza kuzungumza na mtangazaji aliyetuletea matangazo ya mechi ya Yanga dhidi ya KMC watoza ushuru hawa kutoka kule maeneo ya Kinondoni. Nazungumza naye Idi Alwatan Alulama Kidedea. Kaka, kwanza pole kwa kazi nzito.
Nashukuru nimeshapoa.
Natumaini Watanzania wamepata burudani nzuri ya soka, lakini wananchi wamegoma kulipa kodi kwa watoza ushuru kutokea Kinondoni.
Yeah. Of course wananchi wamegoma kwa manispaa ya Kinondoni. Of course ni miongoni mwa mfululizo wa michezo ya NBC. Tumeshuhudia mchezo mzuri. KMC tena wamepoteza. Tuseme wameshindwa kulipa kisasi. Mechi ya mkondo wa kwanza walipoteza goli moja na leo wanapoteza goli moja. Kwa hiyo of course mechi ilikuwa 50-50, lakini unasema siku zote ukitengeneza nafasi yule ambaye anakuwa makini kutumia anapata alama tatu.
Clement Mzize anapeleka alama tatu muhimu kwa wananchi akiaminiwa na kocha Nasir Mohamed Nabi. Kiwango chake kwa dakika alizoweza kucheza na kizungumziaje?
Mzize ni tunasema ni kijana mdogo ambaye anakuja. Siku zote ukiwa na sifa ya ushambuliaji unatakiwa uwe mbishi. Mzize ile sifa anayo. Amekaa sehemu sahihi, mlinda mlango amefanya mistake, amemaliza. Kwa hiyo Nabi alimwamini na amefanya kile kitu ambacho ameaminiwa pia na wanayanga.
Stephane Aziz Ki kwa siku ya leo amekuwa na makosa mengi, yani ile fitness ama ule ubora ambao watu wamezoea kuona leo hatujauona. Nadhani inachagizwa na nini? Na kichangizwa pia ni ametoka kuumwa katika kipindi kifupi.
Mimi nafikiri Stephane Aziz kwanza fatiki inakuwa ni kubwa, wametoka katika mchezo mkubwa sana na leo tunaona Yanga wachezaji kama saba hawakuanza wale ambao walicheza na TP Mazembe. Kwa hiyo walitumia nguvu kubwa sana na ndio maana hata leo umeona baadhi ya wachezaji walioingiza kipindi cha pili wale ambao walitumika katika mchezo uliopita. Leo alikuwa ni mchezaji ambaye alikuwa anacheza kama huru hivi kuhakikisha kwamba anaiendesha timu. Nafikiri ndio majukumu ambayo alikuwa amepewa na Nabi. Lakini naweza nikasema anaonekana ule uchovu wa nguvu kubwa aliyotumia siku na Englebert Mazembe umepelekea kuto kumuona yule Stephane Aziz ambaye amezoeleka.
Kauli ya mashabiki wa Yanga wanasema mpira tulompa Faisali ndio huo tunampa Mudathir Yahya. Ni mapema, na pengine ni mapema sana kuweza kuwakopea hawa watu wawili. Nadhani ni sahihi kwa mashabiki wa Yanga kuweza kufanya hivyo?
Inawezekana, lakini kila mchezaji anacheza kwa sifa zake. Mudathiri mchezaji mzuri, Fei mchezaji mzuri na ni viungo. Zanzibar ina sifa ya kutoa wachezaji wa eneo la kati kwa ubora wa hali ya juu sana. Mudathiri ni kiungo mzuri sana. Faisal Salum hali kadhalika ni kiungo mmoja mzuri sana. Kwa hiyo nafikiri kila mtu anacheza kutokana na majukumu ambayo anapewa na mwalimu. Fei anapiga sana, Mudathiri hapigi. Umeona eh? Lakini timu inakwenda. Kwa hiyo mimi nafikiri ni viungo wazuri na kila mtu anacheza kutokana na aina yake ya uchezaji.
Labda tukija kwa Ibrahim Bacca, leo amepewa nafasi na ameweza kufanya vizuri sana. Unakizungumzaje pacha yake yeye na Bakari Nondo Mwamnyeto?
Labda nikwambie tu katika madefender wakati ambao mimi nawakubali sana Ibrahim Abdallah Bacca. Anajua sana. Tunasema ni defender mgumu ndio yule Baka. Anamaliza wakati mwingine Bakari anamtuma majukumu yeye anabaki au Bakari anaenda anabaki. Na kibaki hakuna kinachopita. Ibrahim Abdallah Bacca.
Kwa upande wako tumalizie na hili, nani unadhani anapaswa kuwa man of the match? Kwa upande wako namna ulivyoweza kutangaza mchezo kuanzia dakika ya kwanza hadi dakika ya 90.
Kwa timu zote mbili.
Kwa timu zote mbili.
Kwa mchezo ulivyokuwa leo man of the match nikisema fulani atoka man of the match nitakuwa nimekosea. Wote walikuwa katika level moja. Mechi haikuwa nzuri sana lakini iliamuliwa tu na Clement.